Tibim na Tialala ni kitu gani?
Tibim ni kupambana na ufisadi na Tialala ni kuweka yeye kwa jela.
Jesus is Lord.
It's about to go down.
Atwoli, ati jina Ruto imefanya nini?
Jina la William Samoei Ruto haitakuwako.
Atwoli, wewe acha mambo zako bana.
Hiyo sio mambo yangu. That is not mambo yangu. Usichukue ni mambo yangu. Usicheke.
Hebu imagine.
Kwani hii mambo ni ya nani?
Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu muumba nchi.
Sasa unaweza omba nini Mungu kwa sai?
Mwenyezi Mungu una macho mawili, una nguvu na uwezo wako. Mimi nakuomba tu kwa niaba ya wamaskini, William Samoei Ruto asipate nafasi.
Jesus is Lord.
Aisha Juma, unasikia vitu venye Atwoli anasema?
Lakini wewe ukasimame kwa majukwaa mwanamume mzima.
Nani huyo?
Anaitwa Francis Atwoli. Unaenda pale unabingirisha kiuno chako pale kama vile la Nyangapo alivyosema, mwana mtu mfupi mnono round.
Baba, mbona hukuenda presidential debate?
Tumesema tutaonana jamaa yule kwa debe. Hapana kwenda kuongea na yeye.
Baba, mimi naona maneno yenyu mliogopa Ruto.
Sisi hatuwezi kuogopa wewe bwana. Wewe ni nani tuogope wewe? Tuogope nani wewe na nani? Wewe ni nani?
What? Funke.
Ruto ati baba kama angekuja presidential debate ungemuuliza nini?
Hii Tibim na Tialala ni kitu gani?
Tibim ni kupambana na ufisadi na Tialala ni kuweka yeye kwa jela.
Ati Ruto vile wewe unaona unaonaje?
Vile mimi ninaona hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka.
Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bana Ruto? Unatisha nani bwana?
A big liar. It is true.
Please subscribe to my channel, like and share and comment.
Fireboy, mi uban ka fire. Kwa God nimedunda ka ball. Amenificha, ameni bless. Amenificha, ameni.